Dada, mi nadhani kama mume wangu ameshtukia dili, maana simuelewelewi, sio kwa machambo anayonipa humo ndani. Nimejifanya kama sijui kinachoendelea, lakini amekazania kweli. Sijui kama alikuona kweli jana. Nina wasiwasi. Du, mbona kazi ipo mdogo wangu, ila haiwezekani. Amejuaje? Jana si nilihakikisha kabisa yupo ndani kwake, ndio maana nikaingia chumbani kwa Kidawa. Eh? Ameniona vipi? Nina wasiwasi. Mimi pia nashangaa, sijui amejua vipi. Ila usijali bwana, mradi tumefanikisha basi, hilo ndo la muhimu. Hayo mengine tuachane nayo. Jambo lilokuwa unalitaka limeshafanikisha. Usiwe na wasiwasi wala nini, hawezi kukufanya chochote. Sawa, acha nisikilizie nione itafikia wapi. Wow, karibu sana Baba Jeni. Umekuja hotelini jamani. Nimefurahi sana kukuona. Nikuhudumia nini tafadhali?
Marahaba Kidawa, mi mzima kabisa. Nimekuja kukuona, usijali, sihitaji huduma yoyote hapa hotelini. Nilitaka kujua kama umependa hii kazi ya hapa na unaendeleaje na hii kazi.
Yaani baba, huwezi amini furaha nilokuwa nayo baada ya kunitafutia hii kazi. Hii kazi naipenda sana. Yaani ilikuwa ni kazi ambayo nilikuwa naitamani sana. Nashukuru sana baba. Yaani hapa niko na amani kabisa na nafanya kazi zangu vizuri.
Nafurahi kusikia kama umeipenda Kidawa. Nani nafurahi sana. Alafu Kidawa, unajua umependeza sana. Yaani umependeza, yaani umebadilika kabisa. Kumbe kule nyumbani kwangu tulikuwa tunakujaza makazi mengi, tulikuwa tunakuchosha bure. Ulikuwa uzuri wako hujaonekana kama sasa hivi. Yaani sasa hivi umezidi kung'ara.
Baba, ya kweli hayo unayoongea, mbona niko tu vile vile.
Ni kweli Kidawa, umebadilika sana. Umezidi kuwa mrembo. Yaani mtu ambaye hajakuzoea anaweza akakupotea kabisa. Ila kwa sababu umekaa na sisi muda mrefu, mimi siwezi kukupotea. Ila kiusema kweli, umependeza sana. Hongera kwa hilo.
Asante sana baba, na hii yote ni kwa sababu yako. Bila wewe nisingependeza na nisingekuwa nafanya kazi sehemu hii nzuri. Nashukuru sana baba, umekuwa msaada sana kwangu. Sijui hata nitakulipa nini.
Usijali Kidawa, mimi niko tayari kukusaidia kwa lolote lile. Kwa hiyo ukiwa na shida yoyote niambie, usisite kabisa. Nadhani namba yangu ya simu unayo. Sawa eh? Sasa basi, acha mimi niende, nikuache uendelee na kazi. Sawa Kidawa?
Sawa baba, nitakujulisha na nimefurahi sana ujio wako. Yaani nimefurahi sana. Sikutegemea kama ungeweza kuja kuniona hapa kazini kwangu. Nashukuru sana kwa kuja baba. Mama, mi njaa inaniuma, hamjanibakishia chakula leo. Jeni mwanangu, kama unavyoniona, mi ndo narudi hivyo, sikuwa huku nyumbani. Tulitoka mimi na mama yako mkubwa, ndo tumerudi sasa hivi mwanangu. Pole sana. Ngoja tuandae chochote tupike. Du, sijui chakula chenyewe kitaiva saa ngapi mama. Ah, nimeanza kumkumbuka dada Kidawa. Mbona tutakoma? Maana nilikuwa nikirudi tu shule nakuta kila kitu tayari. Hata kama ukiwa umeenda kazini, ukiwa umeenda wapi, tunakuta chakula tayari. Sasa hivi tunaanza kuteseka sasa. Chakula kitaiva sasa hivi Jeni, usijali. Ila naomba usinikumbushe jina la huyo kidude huyo. Huyo Kidawa, sijui kidude gani. Sitaki kabisa kusikia jina lake. Kama ni kazi nitafanya tu peke yangu. Na nitatafuta mdada mwingine hivi karibuni. Usijali mwanangu. Kweli mama, sasa hivi ndo naona kwamba kuna kasoro hapa nyumbani. Kweli mtu akiwepo, huwezi kujua thamani yake. Hadi akiondoka ndo utajua kwamba alikuwa ni wa muhimu au la. Nimeanza kumkumbuka kweli Kidawa. Kweli kabisa. Japo nilikuwa namchukia lakini nimeanza kumkumbuka tena. Hivi ni wewe Kidawa rafiki yangu ninayemjua au ni pacha wako? Maana unaona kama sioni vizuri. Mbona umebadilika namna hiyo? Sio kwa kupendeza huko shoga yangu.
Hatari sana. Ni mimi Maria, unaona vizuri kabisa. Sijapendeza sana, kawaida tu. Niambie, karibu sana, nikuhudumie nini? Leo umekuja kwa mara ya kwanza, lazima nikupe kinywaji kizuri sana. Haya, yote tisa. Mi nachotaka uniunganishe na mimi nipate kazi nzuri kama hii. Nimechoka kuwa house girl, sitaki na mimi kufanya kazi nyumbani kwa watu tena. Yasije yakanikuta yalikukuta wewe. Niunganishe bwana, fanya mpango. Usijali Maria, we ni rafiki yangu sana. Nikisikia kama kuna chance yoyote nitakujulisha. Unajua nini Maria, usikatae kufanya kazi za nyumbani, sijui house girl, usikatae. Mimi shida nilizopitia ndo zimenifanya nikawa hapa. Kwa hiyo Mungu anaweza akawa anakupitisha kwenye matatizo ambayo yaani huelewi yametokana na nini. Kumbe anakutoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Mimi nilijua kama ningekuja kufanya kazi hotelini. Sikujua kabisa. Mimi nilidhani kazi zangu zingekuwa ni za ndani tu mpaka mwisho, yani mpaka mwisho wa maisha yangu, au labda hadi niolewe. Lakini ona, nipo sehemu nzuri sasa hivi. Ningekata tamaa mapema, nisingefika hapa. Kwa hiyo na wewe usijali. Nimekuelewa rafiki yangu Kidawa. Acha tu niendelee kufanya kazi pale, ila nikipata sehemu nyingine nitaondoka. Japo siteseki kama ulivyokuwa unateseka wewe. Nashukuru sana kwa mawazo yako, mawazo ambayo ni mapana sana. Kweli hatutakiwi kukata tamaa kwenye maisha. Tunatakiwa tu kuvumilia na kuendelea kusonga mbele. Haya mama, kama umenielewa. Haya, sasa nikupe nini? Kinywaji gani? Yani soda, maji, juisi, eh? Au kitu gani ambacho unataka? Huwezi kuondoka hivi hivi bwana wewe. Wewe si shoga yangu bwana, na kuachaje kwa mfano? Haya, kama umeng'ang'ania kunipa chochote, basi niletee juisi ya nanasi, nitaenjoy hapa mezani, huku ukiwa unaendelea na kazi zako. Haya ndo maneno. Haya, nenda basi kakae kwenye meza ile pale. Utaletewa sasa hivi.
Binti Kidawa naona anazidi kupendeza. Mtoto ananawiri, eh? Ana shine, anavaa vizuri, yaani ananipenda zaidi. Hapa kwangu alikuwa anamwogopa sana huyu mama Jeni, lakini kwa sababu anaishi mwenyewe anajiachia kabisa. Yaani vijana wa mjini naona wataanza kumfukuzia. Acha nijaribu bahati yangu nione itakuwaje.